Khalqihi man min turab irham walidina alladhina tahta turab. Ndugu zangu, mzazi anapandishwa daraja, mzazi anabadilishiwa daraja, mzazi anabadilishiwa position, daraja yake inakuwa nzuri zaidi. Atahoji, atauliza, anna li hadha ya Rab, hii ya Rabbi nimeipata pataje ya Rab? Kwa nini nipandishwe daraja ghafla ya Rab? Malaika watamjibu, watamwambia biistighfari waladika laka, mtoto wako fulani anakuombea sana istighfar. La ilaha illallah. Vipi unawasahau wazee wako waliokuzaa kwa tabu na kwa shida, wakakulea kwa tabu na kwa shida, wamekupa kila kitu katika dunia hii. Wanawachuoni wanasema hakuna mtu yoyote duniani anayetamani umzidi kila kitu isipokuwa wazee wako tu. Wanatamani uwe na afya njema kuliko wao, wanatamani uwe na saada, furaha kuliko wao, wanatamani uwe na umri mrefu wenye kheri kuliko wao, wanatamani uwe na riziki pana kuliko wao. Mtu pekee anayetamani umshinde kila kitu ni wao, wengine wote ni feki, ni mahasidi watupu, hata kama ni mke wako na mume wako. Inna ar-rajula laturfa'u darajatuhu fil janna, hakika ya mzazi atapandishwa daraja tena huko peponi, ataonyeshwa tena nafasi iliyo nzuri zaidi kuliko ya kwanza aliyoonyeshwa. Atazidi kupandishwa daraja haji hadi daraja. Fayaqul, atauliza, atasema, anna li hadha ya Rab, daraja hii nimeipataje ya Rab? Tangia nifariki malaika wako waliniambia nafasi yako ni ile, na ninaiona kwa jicho langu, na naona ni nafasi nzuri, wala hakuna shida. Leo unapewa nafasi nzuri zaidi karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipi kilichonibusti? Kipi kilichonipandisha daraja ya Rab? Malaika watamwambia biistighfari waladika laka, ni kwa istighfar anayokufanyia mtoto wako fulani bin fulani. Hata hilo tumeshindwa kuwapa wazee wetu. Hatuna thamani, hatuna kheri ikiwa hata kuwaombea msamaha tumeshindwa. Na malipo ni hapa duniani. Na wewe kama una watoto, kama tadinu tudan, unavyofanya ndivyo utakavyolipwa na utakavyofanyiwa. Ikiwa utawatendea wema wakiwa hai, baada ya kufariki unaendeleza wema na unawaombea istighfar, msamaha kwa Allah, nawe watoto wako watakuja kukufanyia hayo hayo uliowafanyia wazee wako. Kama ulikuwa hujui ya kuwa unaweza kuwapandisha daraja wazee wako waliotangulia huko mbele ya haki, jua leo, jua usiku huu ndani ya msikiti huu Masjid Qiblatain, na kitu gani kitakachokufanya uweze kuwapandisha daraja? Ni kuwaombea istighfar, rabbi ighfir li wa liwalidai, allahumma ighfir lahuma, allahumma arhamhuma. Hii dua unayowaombea, wallahi Allah anaahidi atawapandisha daraja, atawatoa huko waliko na kuwapeleka daraja iliyo nzuri zaidi. Unatajwa kwa jina. Kama alikuwa na kinyongo na wewe duniani, atajisikiaje? Kitabakia? Kitabakia? Kama amefariki akiwa na kinyongo na wewe, alafu jina lako linatajwa fulani bin fulani, anapandishwa daraja mbele ya watu, roho za watu wa peponi katika barzakh anawaacha, asema bye bye, nimepandishwa daraja, mtoto wangu ananikumbuka kwa dua na kwa istighfar. Neema iliyoje!
Wema ulioje, ihsani iliyoje kwako kuwapandisha daraja wazee wako. Hujachelewa ndugu yangu, asikudanganye mtu ndugu yangu akakwambia it's too late, imekula kwako kama umeshawazika, akakwambia nenda kaburini kagaregare katika kaburi, mwambie wewe ni muongo. Mtume Muhammad kanielekeza namna ya kufanya, nitawatumia skadi za kheri, watapandishwa daraja na hatimaye watanisamehe huko huko waliko mbele ya haki. Fayaqulu bima hadha ya Rab, anna li hadha ya Rab, ya Rabbi, hili umenipa kwa lipi? Kwa yapi niliyoyafanya mpaka leo unanibadilishia daraja na kunipa daraja iliyo bora zaidi? Malaika watamwambia biistighfari waladika laka, ni kwa sababu ya istighfar ya mtoto wako fulani bin fulani anayekuombea istighfar na msamaha mara kwa mara. Subhanallah, subhanallah. Ndugu zangu Waislamu.